Moto ukawaka zaidi wa kuhubiri. Nilijiunga na kitengo kimoja hapo kanisani kinaitwa Maombi na Maombezi na Ushauri wa Kibiblia. Nikafanya kuanzia mwaka huo mpaka 2017. Na nilikuwa naona matendo makuu ya Mungu mno. Moto ukaendelea ndani yangu, nikaanza kutoka nje sasa rasmi kwa mikutano ya kuandaa mwenyewe, na nikaorganize na marafiki zangu hapo, kaanza kuandaa mikutano ya nje na kuhubiri. Na ilipofika muda wa kuhubiri, nilikuwa ninaona kana kwamba Yesu anarudi, hisia kali kupita kawaida. Kwa hiyo nilijivunia wito huo mpaka sasa najivunia wito huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshahubiri na kutembea mikoa mpaka sasa 6 tangu nimeokoka, tangu nimeanza kazi hii. Mungu ametenda mambo makubwa mno. Mwaka jana nilikuwa mkoa wa Simiyu huko, niliwasiliana na mtumishi wa Mungu hapo.
Amina.
Mambo yaliyofanyika huko ni makubwa mno. Mungu alinisaidia nikapanda na kanisa huko. Linakuwa kwa kasi mno kanisa hilo, na naweza kusema ni kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kuhubiri kupanda kanisa.
Amina.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna viwango tunaelekea kama kanisa kwa ujumla.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia muda huo nilianza kuanza kujifunza, nikasoma chuo cha Biblia, endelea kujifunza chini ya mtumishi wa Mungu huyo Askofu Sylvester Gamanywa. Mpaka sasa unaponiona nimekuja hapo Iringa katika misheni yangu ya Injili ya miezi 4
Amina.
hapo Iringa mjini.
Amen.
Lakini tokea tu nafasi ya kuja huku Njombe, najua mwinjilisti popote anapopita anaona fursa
Amina.
Amen.
hasa ya Injili.
Amen.
Wakati napita sehemu nilikuwa nimekaa na watu kwenye gari, mmoja akaniambia jambo ambalo ilikuwa tofauti na ninavyowaza. Nikakumbuka vipaumbele vyetu, mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka tofauti.
Ndio.
Watu hawa, nisikilize nyinyi rafiki zangu, mtu aliyeokoka tofauti kabisa. Wakati mimi naangalia kuanzia sehemu moja imechangamka sana, naangalia alafu nafikiria hapa weka mkutano hapa,
Sasa.
alafu wakati nawaza akaninong'oneza mtu mwingine kitu kingine kabisa. Nikasema dunia hii haiko sawa kabisa, hasa kwa mtu ambaye hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nimeona fursa, sitaki niseme sasa hivi, tutanong'ona na mtumishi wa Mungu hapa.
Amen. Amen.
Nimeona fursa na kazi yangu mimi na wito wangu kubwa ni kwa ndugu zangu wa rika hii. Na ninawapata kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Katika wanafunzi wangu 50% sehemu nyingi ninazopita ni vijana.
Amen.
Kuna kijana mmoja ametoka huko Simiyu nilikotoka, aliokoka ana miaka 16, sasa hivi ndo ameingia mwaka 17. Amekuja hapo makao makuu kwa ajili ya kusoma chuo cha Biblia. Kijana mdogo wa miaka 17, wachungaji wanamshangaa, mbona kama ameokoka na miaka mingi? Ana miaka 17, ameokoka na miezi 6. Akija hapa nikikwambia na miezi 6 huwezi kuamini.
Huwezi amini.
Kwa hiyo ninaamini Yesu amenipa hata kama kaupako, kama sio kengi basi ni kadogo kwa ajili ya vijana hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wote hapa wa Gombo nje huko kuwavuna watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili, kuna mambo mengi ningeweza kuwashuhudia sana, lakini itoshe kwamba ujumbe wangu mkubwa ni Yesu huyo tunayemhubiri atarudi siku moja, siku isiyofahamika na majira yasiyofahamika. Tafadhali